Hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Hebu tulia.
Mbona kama hivyo?
Hebu tulia kwanza mkoba. Je, wewe demu wangu, wewe mkoba tulia.
Wewe tulia.
Wewe kwa baada ya kuzingua kule, unaenda kubeba demu wangu, si ndio? Wewe huwezi kutoka kama hivyo. Wewe huwezi kupiga demu wangu wewe namna hii. Wewe hebu leta mkoba huko. Inuka. Kama mamilioni wanakuja kuiba kirahisi, mimi napigana huko. Hapo ngoja nje, acha kujilegeza wewe. Mimi ndo Goya, mtaa wote wananijua mimi machafuzi yangu, wanakuja kuiba kirahisi rahisi. Songa mbele huko. Songa wewe. Shika mkoba wewe.
Umeupata wapi?
Siku nyingine inabidi uwe makini.
Lakini ungeniletea nyumbani, ungeacha nyumbani. Ili mimi kama nikirudi hapa kazini ningekuta huko nyumbani, mpaka uniletee kazini.
Mimi ndo Goya, mtaa wote huu wananijua kama mimi ni nani. Wananiheshimu, wananiogopa. Wewe unaibiaje kizembe?
Hiyo wewe unamjua. Wewe unamjua. Yaani amenipiga hivi mpaka ni bega linaniuma. Wewe unamjua wewe yule. Kwani yule askari yule?
Simaanishi kwamba ni askari. Mimi ni mwanajeshi, niko vitani. Wewe ukiwa nyumbani kuwa makini. Dunia imebadilika, unaibiaje kizembe? Kaza wewe mtu wa jeshi bwana.
Sasa kwani ule mpaka uniletee kazini, usingeona hata nyumbani tu kuweka?
Sikia, mimi na mambo mengi ya kufanya. Masoko na si nyumbani kufanya nini, wa muda sina. Umeelewa vizuri?
Alafu achana na hayo mambo. Wewe jana ulala wapi?
Hiyo haikuhusu, mimi natafuta pesa. Wewe jana ukula?
Hata kama nimekula, mapenzi yangu mimi sio kula tu. Kwani kula kitu gani? Kwetu sisi hatuli. Mimi nakula kwetu. Kwani kwetu sisi hatuli? Mimi nakupenda wewe hapo.
Oa, vipi askari wangu? Kama kawa.
Oh, mbona kama hivyo mwanangu?
Wewe mwanangu acha. Oa wewe acha mwanangu, mtoto nani huyu? Mtoto wakati hapa nani huyu?
Nani?
Goya. Goya huyu mimi nikaniumiza hivi afu kaniletea ugaigei afu mwanangu wewe huko inakuwaje mwanangu nafanya?
Goya huyu ndo kakuchafua mwanangu.
Goya huyu.
Unaliona jicho hili?
Au sio?
Goya kanileta ugaigai mwanangu jicho hili. Sikia. Ngoja nikate dawa tumfuate Goya. Ah!
Tondoke sasa kicha wangu nasubiri nini?
Tulia kwanza mwanangu.
Au sio? Oa mimi yule mtoto mimi naenda kumkili.
Sikia.
Sasa sikia mwanangu, tuweze tukampitie mwanetu. Tuweze tukampitie mwanetu tutibue.
Sikia. Hebu tulia kwanza nikate dawa mwanangu. Goya kanitia ghadhabu sana Goya. Da.
Baridi tondoke.
Oye. Hebu ngojea kwanza mwanangu. Yaani Goya huyu, Goya.
Tondoke tena askari wangu, mbona chelewa? Goya huyu. Mbona kama hivyo askari wangu, tondoke.
Sema nini, unajua mrembo, mimi nimekuelewa, mimi nimetoka kuelewa tangu natokea kule, malaika kama wewe ni mtoto mzuri sana. Sema mwenyewe unaweza kuniachia namba kwa simu tukawasiliana, sio kiasi au vipi?
Nikupe namba yangu kwa lipi labda?
Kwani mimi na wewe tunawasiliana kuna ubaya gani?
Siwezi kutembea na mtu kama wewe.
Kwa nini?
Sitaki, sio type yangu kwanza, in short.
Wewe unataka level gani labda?
Basi tu, sikupendi kwanza, hauna hadhi kwanza isitoshe.
Kiufupi.
Kwa nini unadhani ulikuwa naye sasa hivi anakupenda kushinda mimi?
Ananipenda sana.
Bora nikataa vipi?
Eh, ndio.
Sema unajua nini? Wewe ndio pigo zangu. Sema kama nikataa baridi fresh. Au vipi?
Wewe na Shaira.
Mambo.
Safi vipi?
Poa, hey, nakuona ona mwenzangu.
Shoga yangu lazima tuonane.
Za kitambo.
Nzuri za wewe.
Poa, ofisi yako nzuri.
Kidogo bwana.
Umejipanga mama.
Kidogo kidogo ndio mwendo mshikaji wangu.
Hata sikutegemea mama.
Niambie.
Na mtaani kwenu?
Mtaani kwetu nzuri, sijui wewe kwenu.
Mimi nitoka huko salama. Sasa shoga yangu. Mtaa kwema.
Kawaida tu mtaa wetu.
Kawaida ni unajua nataka kuongea nini? Una wauni kibao. Mimi nimetoka zangu pale nakwambia wauni unakimbizana hea hea. Sasa ndo maisha gani haya jamani?
Sheila, mtaa wetu kweli wauni wapo. Unaona? Lakini sisi tunakaa nao na tushazoea. Hii jambo la kawaida.
Wewe tena jamani shoga yangu. Wauni jambo la kawaida.
Sasa nifanyeje?
Mungu wangu mwenzangu hata siwezi. Mimi naye mambo yangu unawafanya fanya huku. Midangu kurudi usiku kama ujuavyo. Usiku unarudi akinikaba huku njiani inakuwaje?
Tena wewe hapo yatakuta jambo.
Mama usiniambie hivyo. Usiniambie hivyo. Mimi mtaka maua au siwezi. Mtoto hadi mimi mstaarabu jamani. Narudi saa ngapi sijui wakinikaba mimi najiteteaje sasa eh?
Tena wewe unaporudi usiku, siku utapata na jambo. Alafu kwamba natumaini kwamba wewe utanilaumu mimi hapa. Mazito mepesi. Kumbuka kwamba mtaa wetu una matatizo, lakini kama mimi hapa nimeshazoea. Wewe mgeni angalia sana na tabia kurudi usiku naomba upunguze. Siku utapata na jambo. Alafu kwamba natumaini kwamba wewe utanilaumu mimi hapa. Na nishakwambia tayari, punguza mwendo wa usiku. Unaona? Wakiniambia Daisha, una 500 mimi nawapa. Nimeshazoeana naye.
Maisha gani sasa haya?
Tuachane naye. Kwani unaenda wapi?
Nimepita tu kukusalimia, kukujulia hali, nione ofisi yako. Sasa naendelea na mambo yangu kule mbele naenda.
Basi shoga yangu haina shida.
Haya mama.
Mimi na wateja hapa. Haina shida shoga yangu. Baadaye baadaye.
Mpenzi.
Haya basi tuonana.
Poa bwana.
Haya bwana.
Haya poa bye.
Haya mashallah.
Makini kuna wahuni huku.
Haina shida. Huku nyuma ndio Tanzania. Hatari.
Dada. Na siku ya pili kama ya tatu hivi hapa mtaani, lakini sijawahi kuona mwanamke ambaye amevaa na kupendeza kama wewe.
Wow, asante. Ila wewe pia ni mgeni hapa?
Yeah, mimi ni mgeni na siku ya tatu kama ya nne hivi.
Wow, basi tumekutana. Maana mimi pia ni mgeni. Nimeingia jana usiku hapa.
Basi tunaweza tukawa pamoja kama marafiki kama hutojali.
Hata usijali.
Sawa, naweza nikapata namba yako kidogo?
06 53 37 10 46.
Nikusave nani?
Sheila.
Jina nzuri sana.
Asante.
Nilikuwa naelekea hivi, sio tunaweza tukaongozana pamoja?
Haina shida.
Sawa, tunaweza tukaongozana. Namgeuka nyuma kwa.
Unaitwa nani?
Kesi. Kesi. Lakini kama kuna mtu fulani alisema kwamba atatekeleza ujue mauaji haya.
Hamna, huyu Goya mwanangu.
Ndio yeye, ndio yeye.
Huyu dogo Goya
Ndio yeye. Hii kesi. Kesi.
Oya, mzigo wangu wapi?
Mzigo gani bro?
Nakuuliza mzigo wangu uko wapi?
Mzigo gani brother?
Kwa unajisaulisha wewe? Unajisaulisha na kuuliza.
Mzigo gani brother? Mimi mzigo sina.
Kwa mzigo wangu umeenda kulia supu. Nisikilize. Unajua kwamba ukishapoteza mzigo wangu na ukikutana na mimi tu, kinachofuata ni nini? Kwamba ni siku ya wewe kuishi duniani ndio siku yako ya mwisho leo. Mzigo wangu uko wapi nakuuliza?